Kwa kiasi gani zile substitutions zilikwenda kubadili mchezo ukilinganisha ubora wa Kagoma na wale ambao wameingia pia?
Yasin Majengo, tumeanza kuzungumzia swala la Yusuf Kagoma hadi mapigo ya moyo yanakwenda mbio, kwa sababu hii ni reaction ambayo ilikuwa inanipata wakati mchezo unaendelea.
Naam. Naam.
Baada ya ile yellow card nilikuwa nina hofu kama Yusuf Kagoma angedumu katika mchezo mpaka dakika ya 90, kwa sababu alishaingia kwenye mfumo Mauritania. Kabla ya kuzungumzia substitutions, situation mpaka iliyosababisha Yusuf Kagoma apate wakati mgumu katika mechi ilitokana na mbinu ya Mauritania ya kumiliki sana mpira kwa kutumia mapana ya uwanja.
Naam.
Waliutanua mno uwanja kwa sababu walikuwa wanajiamini pia wana nguvu ya kupambana na wachezaji wa Tanzania katika maeneo yote, katikati na pembeni. Kwa hiyo kasi walikuwa wanaitumia kukimbia sana katika maeneo ya pembeni ilikuwa inawalazimisha wachezaji wa Tanzania nao kuwafata, na wanapokuwa wanawafuata huko pembeni walikuwa wanaacha maeneo makubwa sana katikati, na maeneo hayo ndo wakawa wanatumia Mauritania kukimbia kwa kasi kwenda katika eneo la 18 la timu pinzani. Sasa kwa namba ambayo anacheza Yusuf Kagoma nambari 6, huyu huwezi ukamkuta akiwa katikati mwa uwanja muda wote, lazima pia ataenda kukava nafasi za pembeni ambazo pia wachezaji wengine walikuwa wanapambana kuhakikisha wanakimbia na wachezaji hatari wa Mauritania, na mwisho wa siku Yusuf Kagoma ndiye akawa ni mwenye jukumu kwenda kukava hizo nafasi. Hiyo nguvu na stamina ya kuvumilia pressure namna hiyo sio kila mchezaji anaweza kuivumilia kwa muda mwingi, na ndio maana ilifikia hatua Yusuf Kagoma sasa naye ikabidi aingie kwenye mfumo ule ule wa Mauritania kutumia tunasema mbinu za nguvu zaidi kwenye kuwini mipira iwe ni ya juu ama ya chini, na mwisho wa siku akapata kadi ya njano ambayo ndio ilihatarisha zaidi nafasi yake ama uwepo wake ndani ya mchezo. Sasa kwa nini Mauritania walikuwa wanatumia mbinu ya kushambulia kupitia pembeni mwa uwanja? Kwa sababu walijua hawana uwezo wa kupambana kimbinu na kiufundi na Taifa Stars katikati. Uwepo wa Kagoma, Mudathir pamoja na Feitoto uliwapa tishio Mauritania kabla hata mchezo, ndio maana wakajipanga tutumie maeneo ya pembeni ili tutafute nafasi za katikati, na zikawasaidia kuingia mara 36 ndani ya 18 katika kipindi cha kwanza tu. Hiyo ni tunasema ni takribani mara mbili ya namna ambayo tuliingia sisi katika boksi lao. Tuliingia takriban mara 14 kwenye boksi lao kipindi cha kwanza peke yake.
Naam.
Kwa hiyo unaona hapo walikuwa wanapata faida ama walikuwa inawasaidia wao kuingia haraka zaidi kwenye 18 yetu, na huo ndio wakati mgumu ambao Yusuf Kagoma alikutana nao katika kipindi cha kwanza cha mchezo wa jana. Sasa sisi katika kureact kwenye hilo, ukiachana pia na kwamba hakupata faida kubwa ya kupiga mashuti on target, kwa sababu alipiga shuti, alijaribu shuti moja tu kuelekea golini mwetu, lakini halikuwa na faida kubwa kwa sababu hata ubora wao pia kujaribu mashuti ulikuwa ni mdogo. Sisi katika reaction yetu tukawa tunajaribu kupossess mpira, lakini wachezaji wengi wakawa wanakimbilia mbele. Sasa ukikimbilia mbele kwa timu ambayo imejipanga kutumia mchezo wa kutumia nguvu zaidi, lakini pia wakihitaji kukimbia pembeni, ukikimbia mbele hakikisha kwamba wachezaji uliokuwa nao kwa namba ambayo unaiweka wana uwezo wa kutuliza mipira kwa utulivu, kugeuka haraka na kwenda kushambulia. Tuna changamoto ya wachezaji wetu kutokuwa na first touch nzuri. Yaani mtu anapigwa pasi ya nguvu, control ni chumba na sebule.
Na hata hiyo ndio iliyosababisha Yusuf Kagoma kupewa kadi eh?
Yes, ya utuliwe
Ilikuja mpira kidogo wakati anataka kuweka kwenye maa yake
ukamponyoka. Kwa hiyo control ikiwa mbovu namna hiyo, maana yake mnatakiwa kuwa na utulivu wa kuanza mashambulizi yenu nyuma mkiwa mna idadi nzuri. Sasa watu wengi walikuwa wanakimbilia mbele, alafu nyuma wanabaki aidha watu watatu au wawili. Ni ngumu sana pale ambapo wale Mauritania wakifanya transition, nyinyi mna watu watatu wawili nyuma, alafu mtashindwa kabisa kuzuia mashambulizi yao. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kulitakiwa kuwa kuna depth ama tunasema namba nzuri ya watu katika build up ya nyuma ili tuweze kuwa attack Mauritania, tujibu mashambulizi yao. Tulijitahidi, lakini bado walikuwa na uwezo wa kutuzuia kwa sababu mtu pekee ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye kutengeneza mashambulizi ama kuwa mbunifu ni Idi Nado, na alibanwa mno kipindi cha kwanza, ingawa alijaribu cross moja tu ambayo ilikuwa ni hatari. Baadaye ndo akaja akaibuka akatoa ile assist, ndo tukapata lile bao. Lakini kiujumla Yusuf Kagoma, hiyo situation ya Mauritania, jinsi walivyojipanga kutumia mchezo wa nguvu zaidi, lakini pia kiakili walijua kabisa hawa Taifa Stars tukiwaachia space kidogo tu wanatumaliza. Ilitupa wakati mgumu, na Yusuf Kagoma ilikuwa ni haki yake kupumzishwa. Ni matumizi tu ya kawaida ya akili ambayo ilifanywa na benchi la ufundi.
Sawa sawa, tutarejea.